بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الحمد لله الذي خلقنا وأوجدنا وجعلنا من المسلمين. نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسائر الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ برحمتك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala muumba wetu na kumtakia ziada za kheri Nabii Muhammad mtume wetu, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na ihsani zake atuwafikishe kutekeleza amri zake na kuyaepuka makatazo yake, ili na sisi tuwe min ashabil janna. Allahumma ya rabbana waffiqna lima tuhibbu wa tarda wa adkhilna aljannata min ghairi sabiqati al'adhab innaka antal ghafurur rahim. Somo letu la tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Mola wetu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anatuwafikisha nacho, na darsa letu linaendelea katika Suratu Nahli, na jana lilisimama katika aya ya 89. Aya ya 89, kauli ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala: wa yawma nab'athu min kulli ummatin shahidan alayhim min anfusihim. Allah anasema, anawakumbusha wanadamu wasije wakajisahau, na wala dunia isije ikawafanya wakasahau, na wala vyeo vyao visije vikawasahaulisha, na wala mali zao zisije zikawasahaulisha, wala madaraka yao yasije yakawasahaulisha, na maandalizi ya siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampeleka katika kila umma shahidan alaihim. Mtume huyo au mjumbe huyo au shahidi huyo atakuwa ni shahidi juu ya umma huo, na huyo shahidi wenyewe min anfusihim, Atatokana na wanadamu wenyewe. Min anfusihim, shahidi huyu hatokani na malaika, shahidi huyu atatokana na wanadamu wenyewe. Lakini wajiina bika shahidan ala haulai, na wewe Muhammad tutakuleta hali ya kuwa ni shahidi kwa huu ummati wako. Kule katika suratu Yasin, Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya ushahidi wa mitume anasema sisi wenyewe tunatembea na mashahidi watakao kuja kutoa ushahidi mbele za Allah dhidi yetu wenyewe. Allah anasema wanakhtimu ala afwahihim, siku hiyo hii midomo yenye porojo Allah ataifanya isiweze kusema. Wanakhtimu ala afwahihim watukallimuna aidihim, itakayozungumza na sisi ni mikono yao. Watashhadu arjuluhum, miguu yao iliyokuwa inakwenda sehemu mbalimbali ndiyo itakayotoa ushahidi juu lao. Watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, miguu yao itashuhudia yote waliokuwa wakiyachuma. Kwa hivyo mahala popote unapotembea, mahala popote unapokwenda, kama wataalamu wameweka katika misikiti na mabarabarani CCTV kwa ajili ya kumjua nani alifanya nini, Allah tabaraka wa taala amekuwekea CCTV, unatembea nayo wewe mwenyewe, na siku ya Kiyama huo mdomo unaoleta hoja zisizokuwa za maana, Mwenyezi Mungu atauzuia usiweze kuzungumza tena, bali ataiamrisha mikono iseme, na miguu yako ndiyo itakayokuwa mashahidi wa kushuhudia yote unayoyafanya katika dunia. Kwa hivyo aya hii Mwenyezi Mungu anatukumbusha wanadamu, tuko katika dunia yenye ghururi, tuko katika vyeo vyenye khadaa, tuko katika mali zenye kupumbaza, tuko pamoja na watoto wenye kusumbua. Lakini pamoja na yote hayo, Allah anatutaka tusije tukaisahau siku hii ya Kiyama ambayo matendo yetu yote yatakuja kuhudhurishwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu atafika mahala ashangae, hata lile tendo dogo atalikuta katika kipimo cha mizani linapimwa. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananukuu maneno atakayoyasema mwanadamu siku ya Kiyama: mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Mwenyezi Mungu ananukuu maneno ya mwanadamu huyu, hili daftari ni la ajabu, yale madogo niliyoyafanya yamo, yale makubwa niliyoyafanya yamerekodiwa. Hili ni daftari la aina gani? Allah anasema wawajadu ma amilu hadhira, watayakuta yote walioyafanya yamo. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na Mwenyezi Mungu amechukua ahadi, hatomdhulumu mja wako, yani hatomdhulumu Mola wako yoyote katika viumbe wake aliyowaumba, hatomdhulumu. Kwa hivyo tunaishi katika dunia, tunafanya kazi duniani, tunapata mali duniani, tunapata vyeo na madaraka duniani, lakini vyote hivyo isiwe sababu ya kutusahaulisha safari ya kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Al-Baqara, kama nitakuwa sijakosea, Allah anautangazia ulimwengu Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, katika maisha yenu yote duniani iogopeni siku ya kurejeshwa kwa Allah. Na imekuja turjauna kwa majuhuli, maana yake nini? Utake usitake, ikifika siku hiyo utarejeshwa kwa Allah. Nenda kwa Mtakatifu Thomas, nenda katika hospitali unazozijua wewe za kimataifa India, nenda Afrika ya Kusini, zione hospitali za Tanzania, za Burundi, za Kenya, hazina hadhi ya kukutibu wewe. Nenda huko unakohisi wewe ndiyo kuna stahiki kutibiwa huko, lakini ikifika siku yako uelewe utarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Ieleweke, haijapatapo kutokea na haitatokeapo kwamba mtu muda wake ufike eti kwa nafasi yake, eti kwa kuwa anapendwa na taifa lake, au yeye ndiyo daktari bingwa peke yake katika nchi, Mwenyezi Mungu ambakishe kwa umuhimu wake. Haijapatapo kutokea. Ndiyo aya hiyo anatuambia, wa yauma nab'athu min kulli ummatin shahidan alaihim min anfusihim. Shahidi huyu sio malaika, sio jini, anatokana na wanadamu wenyewe. Wajiina bika shahidan ala haulai, na tutakuleta wewe uwe shahidi kwa ummati Muhammad. Alafu Allah akasema, wanazzalna alaika alkitaba, Muhammad, kwa faida ya ummati wako, ili wawe na muongozo sahihi wa kuishi nao katika dunia, tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani, tibyanan likulli shay'in. Ndani ya kitabu hiki kuna ubainifu wa kila jambo analolihitaji mwanadamu katika maisha yake ya dunia, katika maisha yake ya barzakhi, katika maisha yake ya akhira. Ndani ya Qur'ani Allah anatuambia tibyanan likulli shay'in, tumeileta Qur'ani kwa ajili ya kubainisha hukumu ya kila kitu. Wahudan, tena Qur'ani hiyo tumeileta iwe muongozo wa rahmatan, tumeileta Qur'ani wenye kuishi nayo wapate rehma duniani, kaburini na mbele za Allah. Wa bushra, na Qur'ani imekuja kutoa habari njema lilmuslimina. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwamu. Qur'ani hii imeletwa iwaongoze watu kwa yale yaliyo sahihi. Sio hivyo tu, wayubashiru lmu'minina, imeletwa Qur'ani kutoa habari njema kwa waumini. Zipi hizo? Bi anna lahumul janna, kwamba wao watapata pepo za Allah. Waumini, lakini sio wenye majina ya Waislamu, waumini wanaoishi na amri za Allah, wanaokatazika na amri za Allah. Qur'ani imekuja kutoa habari njema. Tayib, anasema Hasanul Basri, Mwenyezi Mungu ameteremsha vitabu 104, vitabu 104, lakini vile vitabu 100 vimeingizwa katika vitabu vinne: Taurati, Injili na Zaburi. Alafu hivi vitabu vinne, vitatu yake vimeingizwa ndani ya Furqan. Ukiisoma Qur'ani umeisoma Taurati, Injili na Zaburi, na wakati huo huo utakuwa umezisoma suhufi zote. Lakini Qur'ani yenyewe yote imo ndani ya Suratul Fatiha. Mwenye kuisoma Suratul Fatiha akayajua malengo na maana Ya Suratul Fatiha atakuwa anajua malengo na maana ya Qur'ani yote, atajua malengo na maana yaliyokuja katika Taurati, Injili na Zaburi, na atajua malengo ya vitabu vyote vilivyoteremshwa. Isome vizuri Suratul Fatiha alafu ifahamu maana yake. Kuna tafsiri na kuna kujua maana. Kwa hivyo ukijua Suratul Fatiha basi vitabu vyote inakuwa tayari umeshavifahamu. Tayib, baada ya maelezo haya, Mola wetu mtukufu Subhana anasema inna Allaha, hakika ya Allah tabaraka wa taala, yaamuru bil adli, anawaamrisha watu kujipamba na tabia njema. Inna Allaha, hakika ya Allah tabaraka wa taala, yaamuru, anatoa amri, anawaamrisha wanadamu bil adili, wajipambe kuwa na tabia njema. Hilo analiamrisha Allah subhana. Wal ihsan, na Mwenyezi Mungu anawaamrisha watu wawe na ihsan. Ihsani kama ukienda katika zile nguzo tatu za dini, moja ya nguzo tatu za dini al-ihsan. Na nini maana ya ihsan? An ta'budu Allaha ka'annaka tarahu. Tukienda katika tafsiri hiyo, maana yake Allah tabaraka wa taala ananiamrisha mimi, anakuamrisha wewe uwe unafanya ibada kama kwamba huyo unayemwabudu unamuona mbele yako. Fa in lam takun tarahu, Mtume anasema ikifika mahala bado wewe humuoni Allah kupitia dalili zake, basi angalau uwe unafanya ibada ukiwa na akida innahu yaraka, yeye anakuona. Hiyo ndiyo maana ya ihsan. Kwa hivyo tukisema kwa tafsiri ile ya moja ya mihimili mitatu ya dini, hatukusema nguzo za Uislamu. Kuna nguzo za Uislamu, kuna nguzo za iman na kuna nguzo za ihsan. Kwa maana hiyo nguzo za dini ni tatu. Sawa? Nguzo ya kwanza nini? Al-iman. Nguzo ya pili nini? Al-Islam. Nguzo ya tatu nini? Al-ihsan. Kwa hivyo tukipita katika maana hiyo, inna Allaha yaamuru bil adli, Mwenyezi Mungu anawaamrisha watu wajipambe na tabia njema, akhlaqi njema. Alafu pia wal ihsan, anawaamrisha watu Mwenyezi Mungu wafike mahala wamuabudu Mola wao kama kwamba wanamuona huyo Mola wao. Aya amuru bimakarimil akhlaqi, Allah anaamrisha watu kuwa na tabia njema. Tabia njema maana yake ndiyo uadilifu. Uadilifu ni kumpa mwenye haki haki yake, sio haki yake aipati ila awe na nguvu. Hapana. Tabia njema ni kumpa mtu haki yake, awe mnyonge haki yake aipate, awe mtu asiyeweza kufika huko zinakochukuliwa haki, lakini huko aliko haki yake aipate. Hili analiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ihsan, na Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha watu wawe wema, watu wawe na tabia njema, ila jami'il khalqi, wawafanyie ihsani viumbe wote, hata paka, maadamu ni kiumbe wa Allah, Allah anakuamrisha umfanyie wema. Kuna mwanamke dakhalati nara fi hirratin, ataingia motoni kwa kosa la kumdhulumu paka. Paka yule hakumruhusu, akenda akatembea kutafuta vidudu akala, mpaka yule paka akafa. Kwa hivyo Mtume anatuambia mwanamke huyu ataingia motoni kwa sababu ya paka.
Lakini kuna baadhi ya huko mwanamke malaya katika Bani Israila amepata msamaha wa Mola wake kwa zinaa zake. Kwa sababu gani? Kwa sababu alifika kisimani akiwa amebanwa na kiu ya maji, lakini alipotoka nje chini ya kisima, alipokuja juu akamuona mbwa anarapa kwa kiu anakula mchanga. Akavua kiatu chake yule mama, akenda kumchotea maji mbwa, akaja akampa akanywa. Mwenyezi Mungu akamshukuru kwa huruma zake za kumuonea huruma mbwa, akaingia peponi huyu mama kwa sababu ya mbwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaamrisha wal ihsan, al ihsan ila jami'il khalqi, kuwafanyia wema viumbe wote, viumbe wote kabisa, awe Muislamu asiwe Muislamu. Wema Muislamu ni wajibu wake kuwafanyia viumbe wote. Sio hivyo tu, wa itai dhil qurba, Allah anaamrisha kwamba tunao ndugu zetu, wakati mwingine hali zao zinakuwa dhadhiki na shida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ukiacha zaka huko, ukiwa na chochote ndugu yako msaidie. Wa itai dhil qurba ay muwasatil aqrabai, kuwafanyia ihsani ndugu zake mtu wa karibu. Wa khassahu bidhikri, hili Mungu amelihusisha kulitaja hapa ihtimaman bihi, kwamba Mungu anatutaka hili tushughulike nalo la kuwaangalia ndugu zetu, mahitaji yao, shida zao, lazima tuwasaidie. Ihtimaman bihi. Hayo ni mambo matatu. Jambo la kwanza ya amuru bil adili. Jambo la pili Mwenyezi Mungu anaamrisha ihsani, na jambo la tatu wa itai dhil qurba, anaamrisha watu kusaidiana, aliyo nacho amsaidie asiyekuwa nacho. Ukiyajumuisha yote haya bado yanarudi pale pale, inna Allaha yaamuru bil adli. Adili, tafsiri wanawazuoni wanatuambia anaamrisha bimakarimil akhlaqi. Na kwa nini makarimul akhlaqi inaamrishwa? Mtume kaja kutafsiri akasema, aktharu ma yudkhilu nnasa aljanna, kitu ambacho kitachukua watu wengi kupeleka peponi ni takwa Allah. Jambo la kwanza, watu kuishi na hofu ya Mwenyezi Mungu, wenye kumuogopa Mwenyezi Mungu, takwa itawabeba kuwapeleka peponi. Jambo la pili, Mtume anasema wa taqwa Allah na wa husnul khuluqi, na kuwa na tabia njema. Haya mambo mawili ndiyo yatakayowapeleka watu peponi. Tayib, wa itai dhil qurba, lakini anayoyakataza Allah anasema wayanha anil fahshai, Mwenyezi Mungu anakataza mambo machafu. Ayanha an kulli qabihin, anakataza kila lililobaya. Min qaulin, iwe neno hilo ni neno katika maneno mabaya, au fi'ilin, au tendo, au amalin, au jambo lolote lile lililokuwa baya, Allah analikataza. Wayanha anil fahshai, wayanha anil fahshai wal munkar, anakataza na yale yanayokwenda kinyume na sheria ya Allah, ambayo tabia iliyo nzuri halilipendi jambo hilo kutokea, ndiyo munkar. Munkar ni jambo lolote mtu aliye salama akili zake, hata ukiacha kusoma na nini, mwenye akili sawasawa, akili yake inakataa na kuliona hili ili hapana, hilo ni munkar. Tayib, Katika Suratul A'rafi Allah tabaraka wa taala anasema, qul harrama rabbi, ameharamisha Mola wangu. Muhammadi, utangazie ulimwengu, harrama rabbi, ameharamisha Bwana wangu, alfawahisha, mambo machafu Allah ameyaharamisha, ma dhahara minha wa ma batan, yafanywe kwa dhahir au yafanywe kwa kuficha ficha, uharamu wa fawahish utabaki pale pale. Iwe mtu amchukue mwanamke hapa aende naye Nairobi, maadamu anakwenda kufanya uchafu bado ni haramu. Ajifungie mtu chumbani kwake bado ni haramu. Kwa hivyo Rabbi anakataza na kuharamisha alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan, iwe yafanywe kwa dhahir au kwa siri, anakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, walbaghi, vile vile Mwenyezi Mungu anakataza dhulma, ayanha an kulli qabihin min qawlin au fi'lin au amalin. Qala Ibn Mas'udi hadhihi ajma'u ayatin. Waislamu wenzangu, wanasema sahaba mashuhuri mwana wazuoni Ibn Mas'udi, aya hii ajma'u ayatin fil Qur'ani, ndiyo aya iliyokusanya mambo yote katika Qur'ani. Mambo yote yepi? Li khairin yumtathal wa li sharrin yujtanabu. Aya hii imebeba yote yaliyo ya kheri, kwamba ukiishika aya hii itakuwa tayari umeyashika yote ya kheri yaliyoamrishwa, na haya yaliyokatazwa ukiishika aya hii utakuwa umekatazika na yote yaliyokatazwa na sheria, kwa sababu tu ya hayo maneno aliyoyasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya amuru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba, wa ita'i dhil qurba. Anasema hivyo, wayanha anil fahshai wal munkar. Maneno haya kama manne hivi yamekusanya kheri zote. Maneno haya kama manne hivi yamekusanya yote aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Ebu kama waumini, kila mmoja wetu aweke azma, aweke msimamo, achukue ahadi kwamba haya maneno manne kwa taufiki ya Allah mimi nitaishi nayo. Maneno yenyewe ni hayo manne: ya amuru bil adli wal ihsan wa itai dhil qurba wa yanha anil fahshai wal munkar. Maneno matano haya. Maneno haya chukua ahadi, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akuwafikishe nayo, kwa mujibu wa mwanawazuoni huyu Ibn Mas'udi sahaba, anasema hii ni aya imekusanya yote yaliyoamrishwa na yaliyokatazwa. Ishi na aya hii. Anatuambia hivyo yaidhukum, Allah anasema anakupeni nasaha, Allah anakuwaidhini, la'allakum tadhakkarun, anatotaraji kutoka kwenu mtawaidhika kupitia maelekezo yaliyokuja katika aya hii. La'allakum tadhakkarun. La'alla kwa upande wa Mwenyezi Mungu ina maana ya hakika. La'alla kwa upande wa wanadamu ina maana ya taraji, lakini kwa upande wake Allah, mwenye kusikiliza maelekezo ya aya hii kwa uhakika lazima awaidhike. Lakini mwenye kusikiliza aya hii kwa upande wa binadamu huenda akawaidhika. Tunafahamiana eh? Tayib, haya ndiyo maelezo yake Allah katika aya hii.
Sasa tukirudi katika uchambuzi wa wana wazuoni, tafsiri mbalimbali, sababu ya dunia leo kuiona imejaa damu, huwezi kukanyaga mahala popote isipokuwa kuna damu ya dhulma. Watu wanachuma mali kwa sababu ya mauaji, wauwe kwanza. Watu wanakwenda madarakani, wauwe kwanza. Watu wanafanikiwa mipango yao, wapitie mauaji kwanza. Ni kwa sababu ya kwenda kinyume na aya hii, ndio ukaiona dunia haina salama, dunia haina amani. Lau watu wangelikuwa wanaishi na aya hii, basi dunia ingelikuwa mahala salama sana. Ya amuru bil adli wal ihsani wa itai dhil qurba wa yanha anil fahshai wal munkar. Alafu Allah anatuambia yaidhukum, Mungu anawaidhini nyinyi, anawawaidhini la'allakum tadhakkarun, ili mpate kuwaidhika. Kwa maana mfasiri anasema yuadibukum, Allah anawafundisheni adabu. Hivyo hicho ni chuo cha adabu. Yuadibukum, Mungu anawafundisha kuwa na adabu, bima sharaa, kupitia sheria alizoziweka, minal amri wan nahyi, kutokana na maamrisho na makatazo, litataidhu bikalamillahi, ili muwaidhike kupitia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anawafundisha adabu. Imekuja katika aya nyingine, subhana anasema dhalikum, hayo yaliyopita kwenu, yuadhu bihi, anawaidhiwa kwa mawaidha hayo, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, yule anayemuamini Allah na kuiamini siku ya mwisho. Haya ni mawaidha, anawaidhiwa kupitia mawaidha haya. Tayib, kuna maneno katika sherhe anasema latifatun dhukira, pametajwa anna Akthama ibna Saifiyin, yuko mtu mmoja anaitwa Aktham, ni sahaba huyu. Lamma balaghahu khabaru rasuli, zilipomfika habari za bwana mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba kuna mtume huko anaitwa Muhammad, intadaba rajulaini faatiyahu faqala man anta. Bwana mkubwa huyu aliwachagua watu wawili katika watu wake, akawambia nendeni kwa huyu anayetangaza na kudai kuwa yeye ni mtume, mukamuulize. Wamuulize nini? Man anta, kwanza wewe nani? Alafu wama anta, umekuja na nini wewe? Wewe ni nani na umekuja na nini? Faqal, ujumbe huu mtume akaujibu, ama mimi nani? Ana Muhammad ibn Abdillah, mimi ni Muhammad mtoto wa Abdallah. Ama kuuliza wama anta, wa ana rasulullah, mimi ni mjumbe wa Allah tabaraka wa taala. Thumma tala alayhima hadhihi alaya, kisha wale wajumbe wawili mtume akawasomea aya hii, inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsan, al-aya. Wale vijana wawili baada ya kusomewa aya hiyo moja, farajaa ila Aktham, wakarejea kwa bwana mkubwa wao Aktham. Falamma qaraa alaihi alaya, hawa vijana walipomsomea yule kiongozi wao Aktham aya hii moja, qala, alisema inni arahu yaamuru bimakarimil akhlaq. Kwa ufupi, baada ya kuizingatia hii aya mulionisomea, navyomuona huyu Muhammad Amekuja kuamrisha watu kuwa na tabia njema. Wayanha amma sawiiha, na naona amekuja kukataza tabia mbaya. Akawambia watu wake, fakunu fi hadha al-amri ruasaa, basi kuweni nyinyi katika jambo hili la Uislamu muwe vichwa, muwe wa mbele. Wala takunu fihi adhnaban, musije mkawa wa mwisho mwisho. Huyu amekuja kwa jambo la haki. Angalia wenzetu, kasomewa aya moja ameifahamu na kuambia watu wake, kunu ruasaa, kuweni nyinyi wa mbele, wala takunu, wala msije mkawa nyinyi adhnaban, msije mkawa wa mwisho mwisho. Hii ni haki, anaamrisha uadilifu na ihsani. Haya ndiyo yaliyotokea kwa wale majini waliomsikia Bwana Mtume akiisoma Qur'ani. Falamma qudiya, ilipomalizwa Qur'ani na Bwana Mtume, wallau ila qaumihim mundhirin, walirejea kwa watu wao, wakawa wao ndio wanawahofisha majini wenzi wao. Wanasemaje? Ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa yahdi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim. Wanasema hivyo majini hawa wameisikia Qur'ani mara moja, alafu wanawambia ya kaumana ajibu dai Allah, musizubae, muaminini mjumbe huyu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunacheza na Qur'ani, sisi tumezaliwa ndani ya Qur'ani, sisi tumeleleka ndani ya Qur'ani, lakini maisha yetu yote hayamo ndani ya Qur'ani. Huo ndio msiba. Maisha yetu yote hatukuathirika na Qur'ani, tuko ovyo, wakati Qur'ani ndiyo tunayo. Kila nyumba ya mmoja wetu kuna misahafu miwili mitatu, lakini hana athari yoyote ya Qur'ani. Tayib, baada ya maelezo haya anasema mfasiri, lamma staqsa ta'ala fil wa'di wal wa'idi watarghibi watarhibi wa dhakara jumlata al makarimi al akhlaqi wal fadail hadhara ta'ala huna min naqdhi al uhudi. Sasa Mwenyezi Mungu anatutahadharisha Waislamu tusiwe na tabia ya kutokutekeleza ahadi, walmawathiqi, tusiwe na tabia ya kutokutekeleza makubaliano, ili mradi ahadi hizo ni za haki, makubaliano hayo ni ya haki. Wa isyan awamirillahi ta'ala, tusiwe na tabia ya kuasi amri za Mwenyezi Mungu, lianna al-isyana, kwa sababu maasi wa Islam sababu albalai walhirman, maasi ndiyo sababu katika dunia hii kuwa kuna mitihani mingi. Alafu watu leo wanasema maradhi yamekuwa mengi siku hizi, shida zimekuwa nyingi siku hizi, lakini bado mpaka kesho wameshindwa kujua sababu yake nini. Tunapelekea tunakula vyakula vyenye sumu, mapembe, hata mdudu hayatui, si ndio? Mdudu hayatui mapembe, sie tunatia tumboni. Tumefika mahala kula mapembe kwa sababu ya nini? Hirman. Mwenyezi Mungu ametukosesha kheri zake, ndio tunakula hayo. Sasa Mwenyezi Mungu mtukufu anasema wa aufu biahadillahi, tekelezeni ahadi za Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Aufu biahadillahi, tekelezeni ahadi za Mwenyezi Mungu. Idha ahadtum, pale mnapoweka ahadi. Wala tanqudhul aimana, wala msije mkatengua viapo na yamini mlizoziapa, baada taukidiha, baada ya kuwa hivyo viapo vyenu mulikwisha kuvitilia mkazo. Waqad ja'altumullaha, Ili hali mmemfanya Allah alaikum, juu lenu, kafila, kuwa yeye ndiyo dhamana, kuwa yeye ndiyo mdhamini. Basi ahadi mlizochukua mbele za Allah, ahadi mlizochukua baina yenu kwa yenu, ahadi hizi Mwenyezi Mungu anataka tuzitekeleze. Kuna ahadi baina ya mja na Mola wake, kuna ahadi baina ya kiongozi na anaowaongoza, kuna ahadi baina ya mume na mke wake. Kila mmoja amechukua ahadi, kwa hivyo kila mmoja atekeleze makubaliano hayo. Bila shaka uliposomewa hutuba uliambiwa uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsanin. Shekhe akakuuliza, bwana mkubwa, umekubali? Ukasema naam, niko tayari. Wakati mwingine hata inshallah unaisahau kwa ulivyokuwa na haraka ya shamba jipya. Umefahamu eh? Nimekubali. Anarudia tena, binti huyu alikuwa yuko katika dhamana ya wazazi wake, ndio walikuwa wanawajibika kumuamrisha mambo ya ibada. Anapokuja katika dhamana yako, ibada sasa ni juu yako, chakula sasa ni juu yako, mavazi sasa ni juu yako. Unasemaje? Nimekubali. Lakini ngoja hiyo ndoa ifike miezi mitatu minne, yale yote yale yanakuwa hayapo, na mpaka inafika mahala ndoa zetu, mtu akija analia kwa wazazi wake, baba, angalia mume wangu kanipiga mateke. Kubembelezwa kwake anaambiwa ndo maisha ya ndoa hayo, we vumilia tu. Nani alokuambia maisha ya ndoa kupigana mateke? Kasahau eh? Mungu anatuambia wa aufu biahdi llahi idha ahadtum, ay hafidhu ala luhudi, zihifadhini ahadi allati, ambazo ahadtum alaiha rasul, ambazo mulimuahidi Bwana Mtume sallama. Kwa mfano, Bwana Mtume baada ya fathu Makka, wale akina mama walikuwa tayari kuingia katika Uislamu, lakini Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, idha jaaka almu'minatu. Mu'minatu hapa wameitwa hivyo liitibari ma yaulu, kwa kuzingatia lile linalokuja, kwa sababu hawa tayari wameshaonyesha wanataka kuingia katika Uislamu, ndio wakaitwa mu'minatu. Anaambiwa idha jaaka almu'minatu, watakapokujilia akina mama wanaotaka kuingia katika imani, si ndio eh? Almu'minatu yubayi'naka eh? Basi wachukue ahadi kwako, ala alla yushirikina billahi shay'a. Kama unataka kuwa Muislamu, mkataba wa kwanza uchukue ahadi. Ukisha kuslimu hautomshirikisha tena Mwenyezi Mungu na chochote. Ala alla yushirikina billahi shay'a. Hicho ni kipengele cha kwanza cha mkataba, ili wewe uo mu'min. Kipengele cha pili, wala yaznina, si ndio eh? Vile vile baada ya kuingia katika Uislamu waamini na waishi kwamba zinaa ni haramu. Wala yasrikna, wasiibe, sio kukamata kuku wala kuongeza ofisini sifuri. Wasiibe ndio watabakia kuwa waumini. Alafu wala yaktulna auladahunna wala yaatina bibuhtanin yaftarinahu baina aidihinna wa arjulihinna wala yaasina fi maarufi. Ili uwe Muislamu, kaviangalie hivi vipengele sita vya mkataba wa wewe kubaki katika Uislamu. Kama vipengele hivi hujavishika, ndugu yangu, utabaki na jina. Sawa?
Naomba hivyo vikaangaliwe vizuri. Hata katika hadithi imekuja hivyo vipengele sita, lazima uishi navyo hivyo. Kwa hivyo Allah anatuagiza wa aufu biahadillah, tekelezeni ahadi mulizokubaliana na Allah, idha ahadtum, pale ambapo mnapokubaliana naye au pale mlipokubaliana naye Allah. Ay hafidhu ala aluhudi allati ahadtum alaiha ar-rasul au nnas, au mliowaahidi wanadamu wenzenu. Si mmeweka ahadi nyie mkiwa katika nafasi fulani, watu walio chini yenu mtawafanyia jambo fulani, mmetekeleza. Wa aufu, ukisha kuweka ahadi, nitakuleteeni maziwa kupitia katika mifereji, si umesema mwenyewe? Lazima uitekeleze, kwa sababu ahadi hiyo siyo ya maaswi, na usipotutekelezea ahadi hiyo utakuwa wewe mnafiki. Tumefahamiana? Tayib, wa adduha, zitekelezeni ahadi hizo, ala alwafai wattamami, kwa utekelezaji uliokuwa wakamilifu. Tekelezeni hilo, Allah anasema. Wala tanqudhul aymana, musitengue viapo vyenu, baada taukidiha, baada ya kuwa viapo hivyo mlikwisha kuvikazia. Ay wala tanqudhu aymana albay'ati, musitengue zile viapo vya makubaliano, bai'a, mikataba na kadhalika, baada tawthiqiha, baada ya kuvitilia mkazo, bidhikrillahi ta'ala, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imekuja katika sura ya 17, wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, tekelezeni ahadi, eleweni ahadi, mtakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Tayib, ay wala tanqudhu aymana albay'ati ba'da tawthiqiha bidhikri llahi ta'ala wa qad ja'altumullaha alaykum kafila, ili hali mulimfanya Allah subhana juu lenu kuwa kama mdhamini. Ay ja'altumullaha shahidan wa raqiban ala tilka albay'a, mulimfanya Mungu awepo, mulimfanya Mungu mfuatiliaji, mulimfanya Mungu awe shahidi juu ya makubaliano hayo. Inna Allaha ya'lamu ma taf'alun, kama kwamba hii aya kipande hichi ni ila ya kututaka tutekeleze makubaliano, kama kwamba Mungu anasema na waamrisheni hivyo, lianna Allaha ya'lamu ma taf'alun, Mungu anajua mnayoyafanya, mnaweka ahadi hamtekelezi. Ndio maana Mungu anakuja kuwakumbusha kutokutekeleza ahadi ni dhambi, kutokutekeleza viapo ni dhambi. Ndio Mungu anakuja kuwakumbusha. Lakini kwa bahati mbaya, kama utawakumbusha wale wanaoapa, ukawakumbusha vile inavyostahiki kuwekwa wazi, watakuchukia na kukuona wewe mbaya, ili hali wewe unakuja kuwatoa katika shafa hufuratin minan nar, unawatoa pembekezoni mwa shimo la Jahannam, basi wewe ndio wanakuchukia. Kwa nini anasema hivi? Yeye ndio aliosoma sana. Subhanallah. Tayib, waqad ja'altumullaha kafila alaykum kafila. Inna Allaha, inna ina maana ya lamu ta'lili, lianna Allaha, kwa sababu Allah tabaraka wa taala yaalamu, yeye anajua, na ilmu ya Mwenyezi Mungu endelevu ndiyo imekuja kwa fi'lu mudhari. Anajua leo, atajua kesho, atajua, atajua. Yaalamu, anajua ma tafalun, yote ambayo nyinyi mnayafanya Allah anayajua.
Ay alimun bi af'alikum, Mungu anayajua matendo yenu. Wasayujazikum alaiha, na Allah atakuja kuwalipa kwa hayo mnayoyafanya. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun, lolote utakalolifanya utakuja ulikute. Likiwa kheri utaikuta kheri yako, ikiwa shari utakuta shari yako. Imekuja wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'dhama ajra. Ameizungumza aya hii Mwenyezi Mungu kwa kutuhimiza kufanya kheri, lakini kuna mafuhumu anaita mukhalafa. Kuna kitu kinaitwa mafuhumu mukhalafa. Ukitaja mchana maana yake usiku hukuutaja, utakuwa ushaingia kabisa. Mungu aliposema sarabilu taqikumul harra, basi na kuna nguo zinawakinga wakati wa baridi, iktifaa. Sawa, kuna mafuhumu mukhalafa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliposema wama tuqaddimu min khairin, kheri yoyote utakayoitanguliza utaikuta, na kinyume chake shari yoyote utakayoifanya utaikuta. Tunakwenda pamoja. Wala takunu, wala msije mkawa Waislamu, kallati, kama yule mwanamke ambaye akuwa na akili za sawa sawa, naqadhati ghazlaha, aliyekuwa bibi huyu anafumua kifumwa chake, min ba'di quwwatin, baada ya kuwa kile kifumwa kishakuwa madhubuti, kishapendeza, anakifumua kinakuwa ankatha. Kama ingelikuwa kofia ishakuwa ya kuvaa, anaifumua. Kama ilikuwa ile wanaita ukili sijui, ashausuka, alafu jioni anaufumua. Kwa maana hiyo maisha yake mwanamke huyo hakuweza kupata mkeka japo mdogo wa kuswalia. Na mtu atakayekuwa anaswali ikifika jioni usiku anaaswi, anayabomoa aliyoyafanya mchana kutwa. Mtu aliyofunga Ramadhani ukiingia mfungo mosi anafanya maaswi, anaibomoa funga yake yote. Mtu aliyokwenda kuhiji akirudi hija anafanya machafu, anakuwa kama huyu mwanamke ambaye maisha atakuwa anafanya mambo mazuri lakini hana kitu. Tunafahamiana eh? Tayib, wala takunu, Allah anasema msije mkawa, la nahia, ni haramu kuja kuwa kallati, kama yule mwanamke ambaye naqadhati ghazlaha, ambaye anafumua kifumwa chake, min ba'di quwwatin ankatha, ay hadha mathalun darabahu Allahu liman nakatha ahadahu, kwa yule mwenye kuvunja ahadi na makubaliano, mwenye kubatilisha ibada zake. Shabahatil ayatu, imefananisha aya hii alladhi, kumfananisha yule mtu ambaye yahalifu, anaapa, wa yuahidu, anaweka ahadi, wa yubrimu ahadahu, anapitisha ahadi yake, thumma yankudhuhu, kisha anaitengua ahadi hiyo na kiapo hicho, bilmarra, ameifananisha bilmaraati, na mwanamke, taghazilu ghazlaha wataftiluhu, alafu anakibomoa muhkaman, wakati tayari kimeshakuwa kiko vizuri. Thumma tahulluhu ankatha, kisha anakirejesha kukifanya chane chane, ai anqadha. Qala almufassiruna kana bimakkata, ilikuwa katika mji wa Makka, mraatun, kulikuwa na mwanamke hamqau, mwandawazimu mwanamke huyo, taghazilu ghazlan thumma tanquduhu, anafuma alafu anafumua. Wakana nnasu yaquluna, watu wakawa wanasema, ma ahmaqu hadhihi, ni ulioje uandazimu wa mwanamke huyu. Kwa hivyo ukifanya ibada, ukifanya maaswi, unafananishwa na huyo mwanamke mwandawazimu.
Kwamba umefanya ibada zako nzuri kabisa za kukusogeza kwa Mola wako. Unapofanya maasi, maana yake unabomoa zile ibada zako ulizokwisha kuzifanya. Allah anatukataza tusicheze mchezo huo. Tayib, aya inaendelea, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha tattakhidhuna aymanakum, mukawa mnavifanya viapo vyenu dakhalan bainakum, njia ya kupitia kuwafanyia khadaa wenzenu. Msifanye viapo kuwadanganya watu, watu mukawaonyesha kwamba nyinyi munaamini. Wenye kunyanyua misahafu wakanyanyua, wenye kunyanyua Bible wakanyanyua, lakini kumbe viapo vyenyewe dakhalan bainakum, ikawa ni njia tu ya kutaka kuwadanganya watu. Mungu analikataza hilo, haramu kufanya hivyo. Tattakhidhuna aymanakum, mukavifanya viapo vyenu dakhalan bainakum, ay tattakhidhuna aymanakum khadi'atan, mukafanya ni khada na udanganyifu wa makran na vitimbi, mukawa ni mipango tu. Takhdauna biha nnasa, mukawa mnawadanganya watu kwa viapo vyenu vya uongo. Mungu analiharamisha hilo, na jambo lolote aliloliharamisha Mungu utakapolifanya kama hukutii amri yake Mwenyezi Mungu, yeye kaliharamisha, wewe ukalifanya, elewa wewe min ashabin nar. Tattakhidhuna aymanakum dakhalan bainakum, mukafanya viapo vyenu ni njia ya kuwafanyia khadaa wengine kwa kuwaaminisha kwamba wewe umeapa, wewe ni mkweli. Antakuna ummatun hiya arba min ummatin, kwa madhumuni ya kukusudia kwamba liwe kundi la watu liko katika neema zaidi kuliko kundi jengine. Antakuna ummatun hiya arba min ummatin, ay li ajli antakuna ummatun akthara adadan wa awfara malan min ghairiha. Hapa ilivyokuwa sababu ya kuteremshwa aya ilikuwa kule katika jamii ya Waarabu kwamba mtu wanaapiana na ukoo fulani, labda ule ukoo una uwezo fulani, watanusuriana, watakuwa ndugu, watakuwa wamoja, wanaapiana hivyo. Sasa huyu mtu huyu akiona kwamba ukoo huu umezidiwa na pesa na ule, nikienda kule mimi maisha yangu yatakuwa bora zaidi, anavunja mkataba huku wakati waliapiana, anakwenda kujiunga na wale. Kwa hivyo ikawa mtu hana msimamo, kama tunavyowakuta watu leo Simba na Yanga, Asubuhi anaitukana Yanga, ikifika jioni kapewa chochote anaisifu Yanga, mchana anaitukana Simba, ikifika jioni kapewa chochote anaitukana, anaisifu Simba. Huu ni unafiki, na mtu yoyote mwenye tabia hizi ilikuwa asiaminike katika jamii. Lakini kwa sababu hiyo jamii yenyewe nayo ndiyo inaishi kinafiki, basi huyu mtu anaaminika tu. Lakini kimsingi mtu kama huyu alikuwa hafai kuaminiwa hata kijiko kupeleka chumbani. Tattakhidhuna aymanakum dakhalan bainakum, msifanye viapo vyenu njia ya kuwafanyia khadaa wengine. Msifanye viapo vyenu ni kingoe cha kuvutia maslahi katika maisha yenu. Antakuna ummatun, kwa madhumuni ya kuwa kundi la watu fulani lionekane kundi hilo hiya arba min ummatin, kwamba kundi hilo lina idadi ya watu wengi, lina mali nyingi, min ghairiha. Haya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, kama ile lugha ya kibinadamu yanayotokea leo, unaweza ukasema kama kwamba alijua Asubuhi mtu ana imani hii, jioni mtu ana imani hii, mchana mtu ana dini hii, jioni mtu ana dini hii. Watu wanaongozwa kwa njaa tu.
Ikiwa mtu anayumbishwa namna hiyo kwa njaa, hivi huyo ukimpa nafasi ya kuwasimamia watu, si ataanza kujaza kwake? Huyo mtu ataanza kujaza kwake. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innama yablukumullahu bihi, hakika si vingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawafanyia mitihani. Yablukum yakhtabirukumullah bima amarakum bihi minal wafai, kutokana na kule kutekeleza ahadi. Liyandhura almutia, ili Mungu amdhihirishe mwenye kutii, minal aswi, ampambanue yule aswi. Katika Suratu Tauba Mwenyezi Mungu anasema yahalifuna lakum, kuna watu wanakuja kuwapa kuwaapieni nyinyi Waislamu. Kwa madhumuni gani? Litardhau anhum, ili muwe radhi nao, muwaridhie, muwaone watu wema. Mungu anasema fa in tardhau anhum, nyinyi mkiwa radhi na watu hao wenye viapo vya uongo, fa inna Allaha la yardha anil qaumil fasiqin, Mungu hayuko tayari kuwa radhi na watu ambao ni wahuni waliotoka katika taa ya Mwenyezi Mungu. Lakini katika hiyo hiyo At-Tauba, Mungu anatutaka tusiwaamini wanafiki. Anasema ya'tadhiruna ilaikum idha raja'tum ilaihim qul la ta'tadhiru, qul la ta'tadhiru, msitake udhuru. Kwa nini? Lan nu'mina lakum, kwa viapo hivi vya uongo hatuwaamini tena. Kwa nini? Qad nabba'ana Allahu bi akhbarikum, Mungu ameshatueleza mnaapa viapo vya uongo, tunawaamini vipi? Naam, wala yubayinanna lakum yawmal qiyama, Allah anasema atawabainishia na kuwawekea wazi Allah siku ya Kiyama, ma kuntum fihi takhtalifun, yale yote hapa duniani mulikuwa mkihitalifiana, Allah atawabainishia. Ay la yujazi kulla amilin biamalihi, Allah atamlipa kila mfanya jambo kwa lile jambo alilolifanya, min khairin wa sharrin, ilo jambo liwe la kheri au liwe jambo la shari. Kwa kukamilisha darasa letu, Allah anasema walau shaa Allahu, lau Allah mtukufu angelitaka kwa kutumia uwezo wake na nguvu zake, lajaalakum ummatan wahida, Mungu angelikufanyeni wote ni umma mmoja, mkawa Waislamu wazuri, Waislamu wenye taa, Waislamu wenye kutekeleza maamuru, Waislamu wenye kuyaepuka makatazo. Angelitaka kutumia nguvu, angeliweza kufanya hivyo, lakini dini hii hakutaka Mungu watu waingie kwa nguvu. Ndiyo akatwambia inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Katika aya nyingine Allah akatwambia man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atamlipa mtu kulingana na kule alikokuamini. Walau shaa Allahu laja'alakum ummatan wahida, angeliwafanya muwe umma mmoja. Walakin yudhillu man yashau, lakini Mungu humuacha kupotea yule anayetaka mwenyewe kupotea. Wayahdi man yashau, na Mwenyezi Mungu humpa hidaya yule anayetaka kuongolewa na Mola wake. Anasema subhana, wa man yushaqiqi llaha warasula, yule atakaye kwenda kinyume na amri za Allah na mtume, wayattabi ghaira sabili lmuminina, akaamua kufata njia yake isiyokuwa ya waumini, nuwallihi ma tawalla, Huko anakoelekea tutamuongoza. Ndio utamsikia mtu anaitwa malkia wa mipasho, si ndo alikoelekea? Mungu atamfanya awe hivyo. Utamsikia mtu anakuwa platina sijui nani, ndiko alikoelekea. Mungu atamfanya hivyo, ndiko alikoelekea. Lakini Mungu kumwachia kwake huko alikoelekea hakutokani na Mungu ameridhika. Siku ya Kiyama, wanuswilihi jahannama, huyo mtu tutamtia motoni, wasaati maswira, na marejeo mabaya kabisa mtu kuwa siku ya Kiyama min ashabi nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabi nar. Allahumma ya rabbana nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma hidna bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillah.